Mrembo wa mtaa, hebu subiri kidogo nizungumze na wewe.
Naam Mangar, vipi? Una habari gani?
Achana na habari zangu Zoya, leo nataka tuzungumze kuhusu wewe, kwani nilikuwa nikikuangalia muda mrefu sana. Kwa kweli nakukubali, wewe ni binti wa tofauti kabisa.
Asante kwa kuona hivyo, lakini kuna habari gani hasa?
Nataka nicheze na wewe leo kidogo, sio sana, hata kwa muda mfupi tu. Ukiwa nami kwa siku ya leo kidogo tu, nitakupa pesa za kutosha kama 500,000 hivi. Unajua maisha ni mafupi sana na unapaswa kufurahia wakati unaweza.
Mangar, unajua huu ni mwezi gani?
Ndiyo, najua ni mwezi wa Ramadhani, lakini kwani kuna ubaya gani tukifurahia kidogo tu?
Ramadhani ni mwezi wa toba, ibada na heshima. Hivyo siwezi kuuza heshima yangu hata kwa shilingi ngapi.
Acha hizo. Unajua jinsi gani pesa zinavyotawala dunia, na hakuna mtu hata mmoja anayekataa pesa bure. Unakataa 500,000, basi nitakupa 1,000,000 na naweza kukutolea sasa hivi.
Mangar, pesa zako zinaweza kununua vitu, lakini haziwezi kununua thamani yangu. Najua dunia imejaa vishawishi, lakini mimi sio sehemu ya biashara hii. Na ikiwa wewe unadhani kila kitu kinanunulika, basi umekosea.
Zoya, ushawahi kumsikia mtu akisema fursa inakuja mara moja tu?
Na wewe hujawahi kusikia kuwa Ibilisi anaweza kukupa ofa nzuri tena kwa gharama ya roho yako?
Mume wangu, unajua kila Ramadhani na ladha yake, lakini kwa mwaka huu naona imebarikiwa kweli kweli, na sio tu kwa afya njema, bali ni kwa amani nyumbani kwetu.
Ni kweli mke wangu, Ramadhani ni mwezi wa rehma na mabadiliko, na pia Ramadhani inatufundisha subra, kuwa na shukrani, na pia inatufunza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu wetu.
Na pia inatufundisha moyo wa kuwasaidia wengine. Leo nilikuwa sokoni, nikamwona mama mmoja mzee akihangaika na mzigo wake, nikamsaidia kidogo na aliniombea dua kwa furaha.
Na hiko ndicho Ramadhani inapaswa kutufundisha, mke wangu. Na mimi leo pia nilikutana na rafiki yangu ambaye anaitwa Mangar, yaani yule mtu anapenda hela kuliko kitu chochote, lakini leo nilimuona kuwa tofauti sana. Mi nafikiri kuna kitu fulani hivi kimemgusa.
Mangar si yule anayesema anaishi maisha ya starehe kupita kiasi?
Ndiyo, ni yeye kabisa, lakini leo alikuwa tofauti sana, maana alitulia, yaani amekaa kama mtu ambaye amepigwa na butwaa. Mi nafikiri Ramadhani imemgusa kinamna fulani hivi.
Huenda Mungu anafungua moyo wake. Wakati mwingine watu wanahitaji tukio fulani liwashtue ili waone ukweli.
Na hiyo ndiyo maana Ramadhani ni muhimu kwetu, na sio kufunga tu, bali ni kwa ajili ya kujifunza nafsi zetu na imani yetu na jinsi kuwa watu bora.
Nasi tunapaswa kutumia mwezi huu vyema. Kila siku inapaswa kuwa darasa, kumbusha jambo lingine jipya.
Na wewe ni sehemu ya darasa langu Aisha, unikumbusha thamani ya kila Ramadhani.
Zoya, ulikuwa wapi tangia asubuhi?
Nilikuwa na siku ngumu sana leo. Mangara alijaribu kuniunga pesa ili mradi tu nitumie muda nikiwa na yeye.
Mangari, aisee, kijana huyu ana pesa. Alikuwa anataka kukupa bei gani?
Unamaanisha nini na hilo swali? Hata angenipa milioni 10 nisingekubali na anavyotaka.
Usinifikirie vibaya mdogo wangu. Sikusema umkubalie, lakini ungemkubalia, mngeenda sehemu, ungetumia pesa zake, alafu kisha ungemsahau. Watu ndo wanavyoishi siku hizi.
Dada, unaelewa huu ni mwezi gani?
Najua ni Ramadhani. Usiwe mkali hivyo. Zoya, dunia imebadilika. Sio kila mtu anafuata dini kwa ukamilifu.
Dini haibadiliki kwa sababu dunia imebadilika. Ramadhani ni wakati wa kujifunza, kutokuwa na tamaa, kuwa na subra na kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo unamaanisha wewe ungekuwa ni mimi ungekubali?
Sijui, labda sipendi kujihukumu au kuwahukumu wengine. Wewe ni msichana mdogo na dunia inakufundisha taratibu.
Damuna, mimi nakupenda sana. Najua na wewe unaheshimu dini, lakini sitaogopa kusema ukweli. Mangar anafikiri kila kitu kinanunulika kwa pesa, lakini thamani yetu haipo kwenye pesa, bali ipo kwenye imani tu.
Unajua, wakati mwingine napenda imani yako, unajifanya nijiulize maswali mengi.
Labda maswali hayo yatakufikisha kwenye majibu sahihi.
Sawa, twende jikoni. Najua umepata hekima leo, lakini lazima ukakute futari.
Denge, mbona umekaa kimasikitiko? Sijakuzoea katika hiyo hali.
Leo nimekutana na binti Zoya. Nimejaribu kumshawishi awe na mimi, lakini amekataa. Na amenikataa vibaya sana.
Amekukataa? Yaani Mangari Zoya amekukataa pamoja na hela zako? Au kumpa chochote kitu umemkatia roho ni midenge? Au umekunja roho, umekunja?
Nimejaribu kumshawishi, nimemshawishi, lakini ananiambia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Zoya ana akili za kishamba eh? Lakini sishangai, kwa maana wanawake wengi wa aina hiyo wanajifanya takatifu wakiona watu, ila kuna nyuma ya pazia. Kaka, usijali, yule mbona utampata tu, kila mtu na bei yake, wa kawaida sana yule.
Sikiliza Chuga, leo nimekutana na rafiki yangu Alma. Aliniambia kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia akanambia huu ni mwezi wa mabadiliko, na nitafakari sana.
I say, umeanza kubadilika nini? Yaani na umeshaanza kusikiliza maneno ya watu huko msikitini kwamba Almani anataka kupoteze, sio? Anataka kupoteze.
Sio hivyo bro, lakini maneno ya Alman alikuwa na maana sana. Hata hivyo alisema pesa haziwezi kununua chochote, na kweli leo nimeona kwa macho yangu.
Bobu, huo sio msimamo wa kiume. Yaani mwanamke akikukataa haimaanishi kwamba ndo ubadilike denge. Umeelewa kipindi hiyo? Yaani cha kwanza una pesa, una nguvu, afu bado ni handsome. Eh? Shombe shombe. Wanawake watakiwa kumba, yaani wanawake watakiwa kuwatesekea wewe. Wewe ndo unatakiwa kupapatikie denge, sio unaelewa tena wanawake. Vichwa vyenyewe vya panzi wale. Afu unaanza kuwatesekea, unataka ubadilike.
Lakini Chuga, si kila kitu ni pesa na nguvu. Lakini je, sisi tunaishi kwenye misingi gani? Hata kama msichana Zoya amekuwa na msimamo, sisi tunaweza kushindwa na nini?
Mangari, usitaki kuniambia kama unataka kuwa kama watu wa dini au wewe ni Mangari namjua au ni Mangari mwingine huyo ninayemjua mimi, au umebadilika labda, au pacha.
Haya, mume wangu, wapi tena?
Mke wangu, naelekea mihangaikoni kidogo, lakini ni kuondoa wasiwasi. Sitachelewa kurudi, nitarudi kabla jua lijazama.
Sawa mume wangu, lakini si unajua Ramadhani hii, kwa usichelewe kurudi, uje uwahi kufutari.
Usijali, najua wasiwasi wako mkubwa ni kuwa nitachelewa kurudi, lakini ni kuondoa wasiwasi kwenye hilo. Mke wangu, nitarudi kabla ya jua kuzama, ili mradi tufutari pamoja. Na pia kukiwa na shida yoyote usisite kuniambia.
Sawa mume wangu.
Wewe ndio unajiita Almani? Almani mandevu, Almani ushauri eh? Hizo sharubu zinakuendesha vibaya wewe. Kwa hiyo umeona kote huko umekosa kumshauri, ukaamua umshauri Mangari. Eti oh, sijui dini, sijui Ramadhani, sijui wewe. Tamba pande zote zote. Usio katamba tamba pande zetu, usio kajaribu dinge. Oya, takuchafua. Na kuheshimu, nitakuchafua. Eti ushauri Ramadhani.
Ramadhani. Kwa hiyo usifanye mambo yako, wasifanye mambo yao eti kisa Ramadhani. Eh? Yaani huoni jua hata wewe. Au unahisi kwenye kanzu? Kwa unataka watu wote wazunguke na kibarakashe, wazunguke na kanzu. Wewe nimeweka kwenye black book. Hii ni kamati ya roho mbaya denge. Kokote tutakapokutana kokote kambe denge, takuchafua wewe. Wewe cha moto utakiona. Shamba moja wewe.
Sawa.
Hivi Zoya, ni kweli umekataa 500,000 kwa kitu cha mpito tu?
500,000 ni nini mbele ya imani yangu dada?
Usinichekeshe mdogo wangu. Unajua hiyo pesa inafanya nini mtaani? Watu wanatafuta hata 5,000 tu na hawaipati.
Najua, lakini si kila pesa inafaa kuchukuliwa. Kuna pesa zinajenga na kuna pesa pia zinabomoa.
Sasa unaniambia Mangala angekupa pesa na wewe ungezitupa mbali?
Sijasema ni pesa niliyoikataa. Nimekataa njia anayotaka kunipa hiyo pesa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukiwa na njaa kali na mtu akakupa pesa kwa masharti, hautaichukua?
Dada, kuna pesa unazochukua leo lakini kesho zikakunyima usingizi. Na sitaki pesa itakayonifanya nijichukie baadaye.
Basi sawa, mwanaharakati wa imani, hatuwezi kubadilishana mawazo leo. Na kuheshimu kwa huo msimamo wako.
Na mimi pia nakuheshimu dada yangu. Lakini ipo siku utaelewa ni kwa nini na ajali yote haya.
Mke wangu.
Labika mume wangu.
Leo nitaenda kwa mama kumfuata Joha.
Joha anakuja huku leo?
Ndiyo. Niliongea na mama, amenipigia simu akaniambia kuwa Joha anamsumbua sana, anataka kuja kukaa na Kisu walau kwa siku 4 tu.
Basi sawa mume wangu, ila usisahau kunisalimia mama mkwe. Mwambie nimemisi sana na nitakuja kumuona hivi karibuni.
Usijali, salamu zako zimeshafika. Lakini usisahau kukiandaa chumba cha mgeni ili atakapofika tu awahi kupumzika.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Sawa.
Safari njema mume wangu.
Usijali, ubaki salama.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu si ni Mangari huyu? Yaani ni jana tu nimekaa naye nikamwelezea kuhusu mwezi mtukufu Ramadhan, lakini sasa hivi namkuta amesimama na mwanamke kichochoroni. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ama kwa hakika halijui alitendalo. O Mungu wangu, msamehe mja wako, hajui alitendalo. Ramadhani, mwezi mtukufu Ramadhan, amesimama na mwanamke.
Chuga, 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 amka, unaishi imeingia.
Mbona tunashtuana kama askari wa doria bwana?
Sikia, kuna demu amejipendekeza hapo kati hapo, anahitaji kuja muda huu. Unalalaje na wakati riski tunagonga mlango?
Unasemaje? Kwamba leo kuna bidii unataka ufanye? Uhakika.
Mimi nikakudanganya wapi mwanangu?
Hapo ndio umeongea sasa. Hapo ndio umeongea. Achana na Ramadhani, sio Ramadhani, Almani anakushauri ujinga. Mimi kwambia achana na ule Almani ule mandevu, sharubu zile, yaani umeona zile sharubu? Balaa shauri wazazi wake watoke nyumbani, analelewa mpaka leo. Nitakuja kukushauri bana ile nini bana. Achana na ule mshamba wa video.
Alman alitaka kunipindisha pindisha kidogo, lakini wapi mwanangu, wewe fanya mwanangu. Kwa hiyo sasa baadaye tutawasiliana usiku.
Basi niingia mtakati hapo. Alafu ni mtu yote naftari nimeibuka au vipi? Kanisa.
Asalamu alaikum kaka Alman.
Waalaikum salam Zoya. Vipi mambo, anasemaje?
Salama kabisa. Nimeona kwa mbali nikaona si vibaya kuwasimamisha. Kaka Alman, nilikuwa nawaza, natamani hata siku moja nije kwako kufutari.
Zoya, sio wazo baya, unakaribishwa muda wowote tunaojisikia, karibu.
Asante sana kaka Alman.
Na nafikiri itakuwa ni vyema ili upate kumpa company mdogo wangu huyu.
Oh, sikumfahamu. Habari yako?
Salama. Na mimi naitwa Joha. Ni vyema ulivyonifahamu kama nilivyokufahamu kaka alivyokuita.
Nimefurahi kukutana na wewe Joha. Karibu mtaani kwetu.
Asante sana.
Zoya, mimi nafikiri muda umetutupa mkono, tutawasiliana ili utaniambia ni muda gani na lini utakuja, sawa?
Sawa, insha Allah, mufike salama.
Sawa, jisikia amani eh? Kwa heri.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni muhimu sana kuheshimu maadili ya dini na kujizuia mambo yanayoweza kupelekea maovu. Moja tahadhari kubwa kuepuka ni kukaa faragha kati ya mwanamke na mwanaume wasio maharimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanaume asikae faragha na mwanamke isipokuwa pamoja na maharimu wake, kwa sababu watatu wao ni sheitani.
Karibu. Jamani, wifi huyo uko poa jamani?
Uko poa? Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Mzima?
Mzima.
Kwema?
Kwema.
Nyumbani hawajambo wote? Mama naye hajambo?
Hawajambo.
Karibu, karibu wifi jamani.
Sawa, asante.
Joha, jisikie amani mdogo wangu, sawa? Yaani jisikie huru kama upo kwa mzee Hamisi tu, sawa? Mke wangu, mimi naenda ndani, mwekee mazingira yake sawa, muonyeshe chumba cha kupumzika, tutaonana huko.
Sawa.
Mangara, natamani tushinde wote mpaka asubuhi.
Usijali, kwani kuna tatizo gani?
Wala basi tu nimefurahi kusikia hivi, nataka tuwe wote usiku mzima.
Ila kitu kimoja, napaswa kumpigia simu Chuga ili kumpanga leo alale wapi.
Kwa nini? Kwani ni lazima umwambie?
Chuga namjua mimi, asipojua leo analala wapi ni mtu wa makasiriko sana, na tutakosana.
Basi sawa, ila hakikisha unamshawishi vizuri, kwa sababu sitaki usumbufu wa mtu yoyote usiku huu.
Usijali baby, Kwani hata mimi pia sihitaji usumbufu wowote kwa siku ya leo. Shela, Shela, Shela mama, Shela amka basi. Shela, Shela, Shela amka tukanywe chai basi. Shela, Shela kumekucha, amka Shela. Shela, Shela utani umeanza lini Shela? Amka basi Shela. Shela, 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 Shela mama, Shela, Shela, utani gani Shela huo? Shela, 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 ya, Shela, Shela, acha utani Shela, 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 Shela mama, Shela, Shela, Shela.
Vipi? Nikusaidia au amki au ndo kimoja chali? Kwa mimi nadhani umenitoa huko niaje tu mpige mtungo kama vipi? Au
Chuga, acha masiara yako. Mimi nimekuita kule nimekwambia huyu mtu haamki hapa.
amki? Amki vipi yani?
Chuga.
Shemeji.
Chuga.
Kaka. It's over. Kaka, it's over hiyo. Hiyo imelala na hizo hizo.
Chuga. Chuga. Wewe ni rafiki mzuri.
Mimi rafiki yako ni? We. We, we. Denge, unijui. Unijui. Denge, umenitoa huko uliponitoa. Umenitoa huko uliponitoa. Nikijua nakuja kuzima moto. Nikijua nakuja kuzima moto kama Msamaria mwema, na sio kwamba rafiki yako umeua.
Chuga. Mimi sijaua Chuga.
Mbuzi kafia kwa muzabucha. Hii ndio hii sasa.
Amelala.
Mbuzi kafia geto. Huyu amelala.
Chuga. Amelala.
Akujazia nzi. Akujazia nzi.
Chuga. Chuga. Nilikuwa nakupa pesa zangu Chuga.
Pesa zako? Pesa zako? Pesa zipi hizo? Pesa zipi hizo? We, afuni. Kwanza unanijua mimi? Kwanza unanijua? Unanijua mimi? Unanijua? Niambie unanijua? Wewe, angalia sura vizuri. Look my face! Afu iko moja tu hii. Iko moja ina kopi. Unijui.
Msaidie Chuga.
It's over between Ramadhani Denge. Oh, shamba mmoja huo. Nijui.
Shia.
Cheupe. Shombe shombe. Mwanangu umeshuka, umedondoka. Eh? Wewe mtoto umebarikiwa. Mtoto umetunukiwa uzuri wewe. Yaani mtoto mimi nakuona kule nimeshaanza vinyeleo vyote vimepepesuka. Wewe mtoto. Kwani una ndugu na malaika? Maanake ni kama ule udongo aliotengenezewa malaika ukabaki, alafu ndio ukatengenezewa wewe. Yaani nusu binadamu, nusu malaika. Mashallah mtoto jamani. Umetokea kuikosha nafsi yangu. Yaani jamani jamani. Yaani ningekuwa naumwa macho yako tu basi ingekuwa ni tiba ya kuniponya mimi. Ukiniangalia tu. We, vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Joha.
Basi kuelewi wewe. Picha picha.
Na kingine, mke wangu Bi Halima alinipigia simu alfajiri wakati narudi masjid, akaniambia kuwa Ramadhani ya 20 ama 21 atatuita tuende tukafutari kwake. Si unajua tena wazee.
Sawa, tutaenda mume wangu. Vipi na Joha? Atakuwepo?
Mke wangu si yupo huyo hapa, tumuulize mwenyewe.
Vipi, tutaenda wote?
Ndiyo, nitakuwepo.
Hebu ngoja nikasikilize hodi, nasikia kama hodi ama sio huku. Nakuja. Kijana, vipi? Mbona hapa tena kwema?
Kwema. La, nilikuwa nimekuja hapa hivi kwa nimekuja kuomba samahani, maana alikuwa amenipitia tu shetani. Nimekuja hapa kumwaibisha shetani na matendo yake yote. Nimeamua kubadilika, na kuanzia leo na kuhakikishia kwamba sitorudia tena wala sitofanya tena mambo mabaya. Sasa nimekuja hapa hivi, naomba unisamehe, nimekuja kutaka radhi, unisamehe ukiwa kama shehe. Natamani sana kuwa kama wewe, natamani sana kuwa mshauri kama wewe, maana Mangari ananishauri vitu vibaya, ananishauri vitu vibaya, nifanye hivi nifanye hivi, anasa. Mimi sipendi, ila nikuta tu amenishauri, nakuta nimemsikiliza, nafanya. Sasa naomba unisamehe kwa kilichotokea siku ile, nilikuchimba biti, ila so ilikuwa ni shetani tu, bangi ilinipelekesha vibaya.
Mashallah. Yaani mimi sina pingamizi kwa sababu hilo jambo linampendeza Mwenyezi Mungu, na kama umeamua kubadilika basi ni kheri. Mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja, wala usiwe na wasiwasi. Na kama kweli unataka kusikiliza darsa zangu ambazo mimi nazisikiliza, Masjid Arafa nafikiri unaofahamu hapa nyuma hapa. Baada ya iftari kutakuwa na darsa pale mpaka tarawehe, utakuja utapiga tarawehe, baada ya iftari utasikiliza darsa, tutajumuika pamoja inshallah. Wewe wala usiwe na wasiwasi, mimi nimeshakusamehe kwa Kwa moyo mmoja, na kama kweli umeamua kubadilika, basi badilika moja kwa moja, isiwe unabadilika siku moja, siku ya pili, alafu siku ya tatu unarudia matendo machafu ambayo umeshazoea kuyafanya huko nyuma. Sawa?
Natamani sana kuwa kama wewe, niachane na kina Mangari. Kina Mangari wananishauri ujinga, wananishauri wanawake, wananishauri. Sitamani sana kufanya matendo mabaya, natamani kuwa mtu mwema kama wewe, ni mshauri mzuri.
Sawa, basi nafikiri tutaonana muda huo. Mimi nipo na kikao kidogo pale, tutawasiliana basi. Sawa sawa, mimi sina la zaidi, ni hivyo tu, ama kuna zaidi kwako?
Sawa. Sina la ziada, nilikuwa tu ni msamani wewe kuomba samahani, maana nataka kubadilika ndio hivyo.
Usijali, usijali, usijali. Sawa, unaweza kwenda.
Basi nimekuacha kule umelala wewe.
Mangari, usinichekeshe. Umeniacha nimelala wapi?
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea drama.
Mangari, samahani. Zile zilikuwa ni drama tu, kwa hiyo nenda ukapumzike.
Shela. Ni wewe kweli Shela?
Nini Mangari, mbona una wasiwasi hivyo? Kuna shida? Sasa nini tatizo? Hebu nenda ukapumzike.
Ah, se mashallah, ni chuga yule, anaonekana sasa uko tayari kubadilika.
Kwa nini mume wangu?
Yaani pale amekuja amenielezea mambo mengi sana ambayo ameshayafanya hapo nyuma katika mwezi huu wa Ramadhani, na ninavyomuhisi ni kweli yupo tayari kubadilika na kuwa mtu wa sala tano.
Ni jambo jema sana mume wangu. Hata Mwenyezi Mungu wetu anapenda kumwona mja wake amerudi tena katika njia sahihi.
Ni kweli wifi, maana Mungu humpenda mtu anayefanya ibada ya kweli. Kama yeye mwenyewe ameamua kubadilika, basi ni vizuri sana.
Mashallah. Okay. Wife.
Kumbe ni ndoto, ndoto za mchana. Ndoto gani hizi? Aisee, niliona kama kweli nilikuwa na mwanamke. Nataka kufanya dhambi mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Subhanallah, mwezi wa Ramadhan halafu nafanya mambo ya kipuuzi namna hii. Mungu wangu, hii ni ishara gani? Labda huu ujumbe ni kutoka kwa Mungu. Ananionyesha njia ya kuwa Ramadhani sio kitu cha mchezo.
Mke wangu, mke wangu, unafikiria nini?
Natafakari kuhusu Ramadhani mume wangu, na jinsi watu wanavyopaswa kubadilika kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Unamaanisha nini hasa kuniambia hivi?
Unajua mwezi huu unapaswa kuwa wa toba, lakini bado kuna watu wanaendelea mambo yao kama kawaida, na wengine hata hawaoni umuhimu wa kubadilika.
Ni kweli, hata mimi leo kuna mambo mengi sana ambayo nimeyaona huko mtaani.
Wakati mwingine mume wangu, Allah anatupa ishara kwa njia tofauti. Kuna watu wanapewa nafasi ya kubadilika, lakini hawazioni hizo nafasi.
Umesema kweli mke wangu, na ndio maana sisi tunatakiwa tuwe mfano mwema kwa wengine, ili tuwasukume wengine ili kuelekea katika mwanga wa ibada.
Hapo umenena vyema mume wangu.
Zoya, asubuhi umeamua kusafisha kila kona.
Ndiyo wifi, unajua Ramadhani ni mwezi wa usafi wa mwili na moyo, ndio maana nasafisha hapa na moyo wangu pia.
Mashallah, hilo ni jambo zuri sana Zoya. Mwanamke anatakiwa awe msafi na nyumba iwe na utulivu.
Na ndio maana hata mama alikuwa ananiambia kuwa mwanamke mzuri ni yule anayesafisha mazingira yake na anayejali pia.
Mama alikulea vizuri na Mungu ambariki. Vipi, hujajipanga kuhusu ndoa yako?
Wifi, mbona unaniuliza maswali mazito asubuhi yote hii?
Si mambo mazito wifi yangu. Unajua ndoa ni jambo muhimu na wewe si mdogo tena.
Najua, lakini bado sijapata mtu anayenivutia kweli. Kwa sasa akili yangu ipo kwenye ibada tu.
Hicho ni kitu kizuri na usiwe na haraka. Na pia usifunge moyo wako. Wakati wa Mungu ukifika atakuletea mtu sahihi.
Hilo naliamini sana wifi yangu.
Wewe ni wifi yangu kipenzi, nataka nikuone muda wote ukiwa na furaha.
Asante sana wifi.
Basi sawa, mimi nipo jikoni.
Kaka Mangara, asalamu alaikum. Vipi, kwema?
Wa alaikum salam. Vipi tena ndugu yangu?
Kaka, mbona nakuona kama huko sawa? Shida nini tena?
Kuna vitu vinaniumiza kichwa sana, maana nimetoka kuota ndoto mbaya sana. Astaghfirullah.
Ndoto?
Ndiyo, ni ndoto mbaya sana.
Pole sana kaka, huenda ni ujumbe tu.
Inawezekana.
Je, vipi kaka, huo ujumbe umeuelewa?
Hapana, bado sijauelewa. Anaendelea kutafakari.
Sawa, basi usichelewe sana, uwe umeshaufahamu.
Asante sana.
Basi sawa, mimi nakuaga kaka, baadaye.
Blaza, blaza, samahani. Asalamu alaykum kaka.
Waalaikum salam Chuga, vipi hali?
Safi tu kaka. Nimekuona ukipita hapo hivi na mimi nilikuwa na shauku la kukutana na wewe, hatimaye kama bahati nimekuona.
Aha, kuna habari gani?
Hakuna mpya kaka, bali nimekuona wewe ukifuatilia dini, ukifanya ibada mara kwa mara. Nilikuwa natamani sana kuwa kama wewe, natamani kufuata kuungana na wewe, niwe kama wewe kaka.
Sawa, ni jambo zuri sana na pia ni jambo lenye kheri. Kwa hiyo mimi sina budi kukubaliana na wewe. Kama kweli upo tayari kuungana nami katika visomo vyangu na katika ibada zangu zote ambazo nazifanya katika mwezi huu mtukufu Ramadhani, basi sina namna kukubaliana na wewe.
Unaweza ukaja nyumbani kwangu alfajiri msikitini pale ukajiunga nami.
Nashukuru sana. Nilikuwa natamani sana sana na ilikuwa ni kama ndoto, ila sasa hivi naona imekuwa kweli.
Sawa. Na jambo jingine la kukuongezea, ujue ibada sio kitu cha mzaha. Yaani kama kweli umeamua kubadilika, isiwe siku ya kwanza ama wiki moja unafanya ibada, wiki nyingine ufanye ibada. Mwenyezi Mungu hapendezewi na hiyo tabia. Sawa?
Ndio kaka.
Sawa. Kwa hiyo tutaonana kesho bila shaka kijana.
Basi mimi nitawahi mapema, nitajitahidi kaka.
Huyu sio nilomuona kwenye ndoto huyu aliyekuwa ananishawishi vitu vibaya sana. Ah, miujiza gani hii ya Rabbi unaniletea? Ya Rabbi, nakuomba unijalie kuniondoshea janga hili.